Honorable members, speaker wetu ambaye ni wa hii bunge na msalamia, habari zenu?
Yes. Yes. Yes.
Salama.
Nzuri.
Yeah, so mi naitwa James Wamkoya. Na naomba kiti ya senator ikifika 2027. La pili, nataka
Kakamega.
Kakamega County.
Kakamega County. Na nataka kusema kitu kimoja hapa, bwana bunge. Number one, Ruto ametutembelea hapa, tunasema asante. Pengine maendeleo ambayo ameleta hapa Kakamega. Lakini tunataka kuomba Bwana Ruto, ulituambia airport tuweke pale juu, na sasa hivi airport yetu imesimama. Juzi tumesikia kwamba Bwana Wetangula ameongea na wewe, airport ya Kakamega ibebwe kutoka Kakamega ipelekwe Bungoma. Ruto, ukitaka kuanzisha vita ya Kakamega na Bungoma, sasa wewe kuja uhamishe airport yetu kutoka hapa iende wapi?
Port yetu. Bungoma.
Bungoma. La pili, wewe unajua kwamba ulitupatia kwa serikali, ulikuwa umesema tunapewa 35%, 30% sorry, of shares.
30% of shares. Yes.
Unataka kuniambia Prime Minister na deputy na speaker na mawaziri wawili 30% ya Western iliisha?
30 imeisha. 30 imeisha. Kwanza
Bwana Ruto, usitubebe ufala. Nataka kusema ya kwamba tuna demand ile 30% ambaye ulituahidi utatupatia hapa Western.
our 30% shares. Yes.
Ya mwisho, nataka kuomba Bwana Rais, nimeona wewe umekuja hapa Kakamega, tumekaribisha vizuri, lakini shida yako wewe unakuja kuombea mtu mmoja kura.
Yes.
Sisi wana Kakamega ndo tunajua governor mwenye atakuwa 2027.
27.
Barasa one term.
Wewe kuja kutuambia ya kwamba Barasa two term,
Mambo no, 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 no.
Wapi?
hatutaki.
Wapi?
Tunakataa mambo ya
Two term.
One term.
no, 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 no.
One term.
Two term.
Hakuna.
Barasa ni one term.
Baraza nobra nemia.
I have a right to give my opinion.
Ndio mtu wa kamera
Nairobi County yangu.
Baraza nabra nemia.
Kuja peanie huku.
So honorable
Kuja upandiane huko wakuone.
Kuja peanie huku.
members, mi nataka kuomba Bwana Ruto akikuja hapa Kakamega utupatie heshima kama watu wa Kakamega.
Kakamega.
Kakamega wenyewe wanajua
Niko na sauti.
Viongozi wao
viongozi wao
Atakuwa Mias kesho, atakuwa Mias kesho.
2027 wanajua senator mwenye watachagua, governor together with MPs na MCAs.
na governor mwenye atachaguliwa.
MCS.
Yes.
We rais ukikuja tuletee maendeleo kwanza kwanza, very soon unakuja pale
Maendeleo.
Unaba endelee.
Unakuja unatuambia ya kwamba sisi tukuunge mkono.
na kutuambia
Bwana Ruto, sisi hatutaki kusema saa hii tunakuunga mkono. Kitu tunataka saa hii utufanyie maendeleo.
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 Tamu yako ijaisha.
Yeah.
Unaombaje kura ya 2027
Na bado hujamaliza
Na tamu
na tamu
hii,
itaisha.
yako ijaisha?
haujakamilisha.
Wasiwasi.
We maliza kwanza tamu yako, na kwanza nataka kukashifu.
Yes.
Juzi umeongea kitu kibaya sana kule Malaba.
Yes.
Umekuja kutuambia hapa ya kwamba ati mtu mwenye alikuwa anakutisha ni Raila Odinga.
Alikufa.
Nataka kuambia Bwana Ruto, unajua sisi tumepoteza, tuna uchungu.
Yes.
Na uweze anza kujipiga kifua kutuambia kwamba wewe sasa hakuna mtu mwenye anakutisha.
Poor. Yes.
Mimi nataka uongee kama kiongozi. Juzi umeongea vibaya sana, umetusi watu wa viongozi na opposition wote ni wajinga.
What?
Nataka kuuliza Bwana Ruto, wewe ulikuwa umechagua Bwana Gachagua mjinga akuwe running mate wako na watu wote wa Western, kwa sababu kule kuna Eugene wa opposition, kuna
Wako. Yes.
Natembea.
Natembea kwa opposition.
Natembeya na kuna viongozi wengine ambaye hata mimi ninaenda opposition. So unataka kutuambia sisi wote ni wajinga
Yes.
Yeah.
na utakuja kutuomba kura yako? So Bwana Ruto, tunakuomba ya kwamba ukikuja Kakamega ukuwe
Position team.
Kuwa na heshima.
na heshima na ujue ya kwamba sisi ndio tulikupatia mwanamke uko naye. So ukikuja hapa utuheshimu kama mashemeji zako, sababu huyu amelani kutoka hapa.
Yes. Yes.
So la mwisho nataka kuomba Bwana Gavana wetu, na sikuombi kwa sababu ulipigwa kura.
Lazima.
Soko hii ya masamaki hapa chini watu wanasumbukana sana. Nataka kukuomba ya kwamba wewe uende pale ujenge soko ambayo inatosha watu, sio watu paka kukaa kwa barabara. Nataka kuambia wewe Bwana Fernandes, unatuambia two term na tujaona one term, umefanya nini?
Yes. So
So watu wa Kakamega bado wanahitaji nini yako, wanahitaji maendeleo yako.
Maendeleo yako.
So tunahitaji hiyo soko ya samaki, ukimbie pale utengenezee wanasamaki pale ili wakuwe salama salama, kwa sababu hiyo barabara kwa barabara pale wametuambia ya kwamba hata wanaweza gongo kwa sababu wanatandika paka kwa barabara.
Yes.
So Bwana Barasa, kwa heshima kubwa tunakuomba uende usaidie wale pale chini karibu, I think ni Kefe.
Kefe.
Yes.
So uende usaidie pale ujenge soko ambayo inatosha watu wetu. La mwisho, nilikuomba juzi ya kwamba level 4 ya kule Mumias waya ziling'olewa.
Yes.
Unapata watu wetu wameenda kutibiwa pale, wako na shida kubwa kabisa, sababu hakuna security Kila mahali mtu anaweza ingilia. Ukikosana na mtu na mtu ameenda pale, sisi tunaomba ya kwamba bwana governor weke pale perimeter hall ili isaidie watu wetu wa pale level 4 ya Mumias.
Uwezo anaweza ingia. Wall, yeah.
La mwisho, hii level 6 wewe ulisema umeweka pesa.
Yes.
Nimeenda pale sioni kazi ambayo inaendelea. So tunaomba bwana governor, msitucheze na bwana Ruto. Sisi tunataka kujua ya kwamba hiyo level 6 inaendelea. Na kama inaendelea, tunampatia miezi 3 muwe mmemaliza ili watu wa Kakamega waandikwe pale 600 kwa sababu kazi ndio hakuna.
Kwa imeisha. Yes.
So mwisho kabisa nataka kuomba ya kwamba bunge hili imefanya kazi mzuri ili tuweze kujulikana na kuonekana kila mahali na watu wetu wajue kwamba ni nini inaendelea Kakamega na nje yote ya Kenya.
Yes. Yes. Ya Kenya.
So asante sana bwana Spika kwa kunipatia nafasi, na ninaomba kura yenu bwana, mnisaidie ikifika 2027 mimi nitasukuma hii gurudumu.
Pamoja. Tutakupea. Hii kiti umechukua.
Na mimi niko sahi kwa upinzani. Mimi nataka kusukuma upinzani.
Yes.
Wewe bwana Ruto tutang'ang'ana na wewe.
Tukalia hapa DAP, DAP hapa.
Thank you so much.
Hapa DAP hapa DAP.
Asante.